الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم، فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا ورائدنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Inna mawdu'a khutbatina al-yawma unwanuha yaqulu hadha Huwa alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo, unwani yake inasema, kichwa cha habari kinasema, huyu ndiye kipenzi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya siku ya leo itazungukia juu ya bwana huyu mtukufu, bwana ambaye ni al-ummiyu alladhi allama al-mutaallimin, al-faqiru alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-yaisin. Tutaishi pamoja na bwana Mtume Muhammad. Nyote munafahamu na itifaqi ya ulamau sira, wote wamekubaliana kwamba ndani ya mwezi huyu wa mfungo sita ndiyo mwendo mwezi ambao ndani yake alipata kuzaliwa bwana Mtume Muhammad. Hivyo ikawa angalizo letu kubwa tumzungumze, tumweleze huyu kipenzi wa Allah na kipenzi chetu, mwombezi wetu wa siku ya mwalipo, mwombezi wetu wa siku ya mwisho, mwalimu wetu na ustadhi wetu, shekhe wetu na kiigizo chetu. Yeye ndiye tunamtazama aliyechaguliwa na Allah, khairul khalqi wa habibul haqi, sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Inna manzilatan wa makanatan wa karamatan lahu akbar wa a'zam. Hakika ya nafasi na cheo na utukufu kwake bwana huyu ni mkubwa kweli kweli na ni mtukufu kabisa kabisa. Faqad balagat manzilatuhu darajatan lam yuqaribuhu fiha ahadun. Hakika amefikia na nafasi, amefikia na daraja, alifikia na sehemu ambayo hajamkaribia yoyote katika viumbe vyake Allah, sawaan akana malakan muqarraban au nabiyan mursalan, sawa awe ni malaika yoyote aliyokuwa karibu na Allah au mtume wa aina yoyote aliyotumwa na Allah, hajamfikia huyu bwana ambaye ndio balozi wa mbinguni kwetu hapa duniani. Nabii Muhammad ndiyo jina lake huyo. Alizaliwa Makka bwana huyu na akafia katika mji wa Madina. Umri wake wa kuishi duniani ulikuwa ni umri wa miaka 63. Laqad zakka Allahu ta'ala nabiyana tazkiyatan ma zakkaha li ahadin min alkhalqi. Hakika Allah alimtukuza, alimpa tazkia mtume wetu, hajawahi kumpa tazkia yoyote katika viumbe vyake. Zakahu fi aqli, kwanza Allah ametakasa akili yake, akasema wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, ninaapa kwa nyota inapotua, hakika huyu rafiki yenu, akikusudia Muhammad, anasema hajapotea wala hajatupa mipaka. Zakahu fi basari, Mungu akatakasa mpaka macho yake, akasema ma zagha albasaru wa ma tagha, macho yake hayakutupa mipaka wala hayajavuka kweli kweli. Zakahu fi fuadi, akatakasa mpaka moyo wake, akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, hakika moyo wake haujasema uongo kwa yale ulioyaona huko mbinguni. Zakahu fi sidqi, akautakasa mpaka ukweli wake, akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakika alikuwa hasemi kwa utashi wa nafsi isipokuwa ni wahyi uliofunuliwa kutoka kwa mmiliki wa mbingu na ardhi. Zakahu fi muallimi, Akamtakasa mpaka mwalimu wake akasema allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha huyu ni yule ambaye alikuwa ni mwenye nguvu mno, akimkusudia malaikatu Jibrail, kiongozi wa kambi ya mbinguni, wa mbinguni na kamanda mkuu katika ikulu ya mbingu ya saba. Zakahu fi fuadi, akatakasa mpaka moyo wake, zakahu kullahu, akatakasa akamtakasa yeyote, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa kubwa. Ukitazama aya hii ndani yake imekuja na taakidi tatu, sigha wa innaka, no inna harfu taakidi wa nasm imetangulia, kisha na lamu iliyokaa kwenye laala na adhim, taakidi tatu zote naambiwa Muhammad, hakika yako wewe umekuwa juu ya tabia zilizokuwa kubwa kwelikweli. Muda haututoshi wa kueleza tabia za Bwana Mtume Muhammad zilikuwa vipi, lakini huyu ndio Bwana Mtume Muhammad ambao mmoja alimsifu akasema, mithluka lam tara aynun qattu wa mithluka wa ajmalu minka lam talid nisau, mfano wako Muhammad sijawahi kuona katu, na mzuri kama wewe hawajapatapo kuzaa wanawake. Huu ndio mtume wetu ndugu zangu wa Kiislamu. Hakika manabii wote hawafikii nafasi aliyokuwa nayo Bwana Mtume, na ndio maana mmoja akazungumza akasema, faqa an-nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Amewapiku Muhammad manabii wote kuanzia tabia mpaka maumbile, na wala hawajamfikia kwenye elimu wala utukufu. Nabii Musa, nyote mnamfahamu bwana huyu, ni mmoja katika manabii waliotajwa sana katika Qur'ani. Allah alimsifu akasema, alisemezana naye huyu bwana ni Kalimullah. Yeye alipotumwa na Allah anaagizwa, naambia nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yake ametupa mipaka. Musa aliinua mikono yake akamwomba dua Allah, akasema rabbi shrah li sadri, e Mwenyezi Mungu nipanulie kifua changu. Ni dua, lakini Nabii Muhammad kabla hajaomba anaambiwa na Mola wetu, alam nashrah laka sadrak, Muhammad, hatukukupanulia kifua chako. Muhammad hajaomba amepewa, lakini kila ambacho alichopewa Muhammad, Nabii Musa kwanza alianza kukiomba mbele yake Allah jalla fi ula. In dalla ala shay'in, ikiwa inatujulisha jambo basi inatuonyesha juu ya utukufu wa bwana huyu na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zanguni wa Kiislamu, nabii huyu ameheshimika mpaka na Allah. Funua kurasa zote za Qur'ani, kuanzia kurasa ya mwanzo mpaka kurasa ya mwisho, hutopatapo kuona namna Allah alivyomuita Muhammad na namna alivyowaita manabii wengine. Kuko there is big difference, kuna difference kubwa kweli kweli. Hajapatapo Allah kumuita Muhammad kwa jina lake. Lam yunadi Allahu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam bismihi al-mujarrad. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwita mtume kwa jina lake Muhammad katika Qur'ani. Tazama pale alipotaka kumwita Adam, alisema wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, e Adam ishi na mkeo peponi. Alipotaka kumwita Nuhu alisema ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayhi, e Nuhu shuka kwa amani na salama na baraka zinazotoka kwetu. Alipotaka kumwita Ibrahim alisema ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya, e Ibrahim umesadikisha ndoto yako. Alipotaka kumwita Zakaria alisema ya Zakaria inna nubashiruka bighulam ismuhu Yahya, e Zakaria sisi tumekubashiria mtoto anaitwa Yahya.
Alipotaka kumwita Yahya alisema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu kwelikweli. Alipotaka kumwita Musa alisema ya Musa innani ana Allah, ewe Musa hakika yangu mimi ndio Allah. Alipotaka kumwita Musa alisema ya, alipotaka kumwita Isa alisema ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, ewe Isa ibn Maryam kumbuka neema zangu kwako na juu ya wazazi wako. Tazama manabii wote, alipotaka kumwita Daudi alisema ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, e Daudi hakika mimi nimekujalia kuwa kiongozi katika ardhi. Lakini tazama pale alipotaka kumwita Nabii Muhammad alisema ya Muhammad, la wallah, hata sehemu moja hajasema ya Muhammad, bali alipotaka kumwita Muhammad alisema ya ayuha nabii ittaqillaha wala tuti'il kafirin, e nabii mwogope Allah na wala usiwatii makafiri. Bali sehemu nyingine alisema ya ayuha rusul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ewe mtume. Hivyo ndivyo alivyokuwa akimnadia Nabii Muhammad mpaka anapopanda kuchukua sala tano kule, Mwenyezi Mungu alisema ya ayuhan assalamu alayka ayuhan nabii. Hivyo ndivyo alivyokuwa kitwa Nabii Muhammad mpaka pale zilipokuja aya kama za lawama, hakuwahi kumwita kwa jina, bali alisema ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Aya zilikuja hivyo. Hizi zote ni kuonesha heshima ya Allah alivyokuwa akimheshimu kiumbe huyu ambaye ni mtume wetu na ni mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile na Qur'ani ikachukua mkondo huo. Ukitazama Qur'ani haijamtaja Muhammad ila sehemu nne peke yake, na tatu zimefungamanishwa na utume. Lakini Musa alitaja mara 100 na zaidi katika sura 30 na kitu. Lakini Muhammad kama Muhammad hajatajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa illa fi arba'i marratin au fi arba'i mawadhi, isipokuwa sehemu nne tu peke yake. Katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu amesema wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad ila ni mtume, kafungamanishwa na utume. Na katika suratul Ahzab ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote miongoni mwenu, lakini ni mtume wa Allah na ni nabii wa mwisho. Na katika suratu Saf Allah anatusimulia habari za Nabii Isa alipokuwa akiwahutubia Mayahudi. Aliwaambia inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, musaddiqan lima baina yadayya wa mubashiran birasulin min ba'di ismuhu Ahmad, na ninakubashirieni mtume atakayekuja baada yangu atakuwa anaitwa jina lake Ahmad au Muhammad. Sehemu tatu hizi zimefungamanishwa na utume, na sehemu moja katika suratu Muhammad Allah akasema walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wale ambao walioamini na wakatenda matendo mazuri na wakaamini yale yaliyoshushwa kwa Muhammad. Sehemu nne tu peke yake ndiyo utakuta jina la Muhammad limetajwa kwa jina. Hii ni heshima kwa Bwana Mtume. Mpaka wakeze Mtume hawajaitwa ya nisaa Muhammad. Mungu alipotaka kuwaita wake za Mtume alisema ya ayuhan nabi, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisaa, enyi wake wa nabii. Hivyo ndivyo khitabu ilikuja kwa Allah kumwelekea mbora wa viumbe, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, hakika mtume wetu ana utukufu na daraja iliyokuwa kubwa kweli kweli. Bali zipo aya zimekuja nzito kweli kweli katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasimulia waziwazi Akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha amri ikaja, ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah anasema hakika ya Allah, yeye mmiliki wa mbingu na ardhi, alladhi rafa'a samaa bila amadin, aliyezinyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Anasema yeye na malaika zake wanamsalia Bwana Mtume Muhammad. Tizama sigha iliyokuja, sigha ya fi'lu al-istimrar, kuonyesha kwamba kitendo hichi hakikufanyika mara moja kikawa kimemalizika. Yusalluna ni jambo ambalo lilitendeka, linatendeka na litaendelea kutendeka. Wanamsalia Muhammad, kisha amri kaja kwetu sote wafuasi wake, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mumsalie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndo mtume wetu, na kumsalia Mtume Muhammad ni wajib kwa dalili kemkemu zilizotoka kwake mwenyewe. Laqad hatha Allahu ta'ala ala salati wassalami ala nabii, hakika Allah ameimiza sana kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahiya min al-umuri al-muhimma allati yanbaghi ala al-muslimi al-huffadh alayha, ni katika mambo muhimu kweli kweli ambayo anatakikana Muislamu kuyahifadhi kweli kweli pindi anaposikia jina lake au pindi anapolitaja mwenyewe, kumsalia Bwana Mtume Muhammad kwa nguvu zote kweli kweli. Imekuja hadithi katika kitabu cha al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, ni hadithi nambari 3546, na Imamu Ahmad akaipokea katika musnadi wake, ni hadithi nambari 1736, na al-Imamu An-Nasai akaipokea katika kitabu chake kinaitwa As-Sunanul Kubra, ni hadithi nambari 8100. Hadithi hiyo Mtume alisema waziwazi akasema, albakhilu alladhi man dhukirtu alayhi falam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambalo litatajwa jina langu mimi Muhammad kisha asinisalie. Asema Mtume huyo ni bakhili kweli kweli. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine Mtume akasema, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, ameangukia pua mtu, bimaana amepata hasara na amehomba yoyote ambaye nitatajwa mimi Muhammad kisha sinisalie. Ndugu zangu wa Kiislamu, bali siku kama ya leo ya Jumua tumehimiza sana kumsalia bwana huyu, tumehimiza sana kumsalia Mtume Muhammad. Mtume anasema akthiru alayya min as-salati yawm al-jum'a, akthiru alayya min as-salati yawm al-jum'a, zidisheni kwa wingi sana kunisalia siku ya Jumua, wa lailata aljum'ati, na siku ya Ijumaa, fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, hakika sala zenu zinanifikia pale nilipo. Masahaba waliposikia wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi sala zetu zitakufikia na wewe tayari umeshakuwa majivu katika ardhi? Mtume akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula al-ajsad al-anbiya, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula miili ya manabii. Ndugu zanguni wa Kiislamu, huu ndo Bwana Mtume Muhammad kwa ufupi kabisa kabisa, ni kiumbe ambaye ana utukufu na daraja iliyokuwa kubwa kweli kweli. Tumsalie sana kwa wingi kabisa kabisa, kwa sana kweli kweli. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena Kumwokopa Allah na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Hadha huwa alhabibu Muhammadun, huyu ndiyo kipenzi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeeleza tukasema hakika ni kiumbe mwenye tabia kweli kweli. Tusimalizi khutba yetu hatujagusa walau katika tabia zake zilizokuwa nzuri, maana Mwenyezi Mungu amemsifu bwana huyo. Imepokelewa kisa maarufu na nyote munakifahamu, maarufa ni kisa ambacho ni maarufu kwetu kweli kweli. Mmoja katika mabedui ameingia msikitini, anamkuta Bwana Mtume Muhammad anadarasisha wanafunzi zake. Alipoingia mule, ameingia msikitini, wabala fihi, na akakojoa ndani yake. Masahaba walipoona vile wakapata hasira, katoka wapi huyu? Mbona hana ustaarabu, hana usafi? Wakasimama wote kwa namna moja, walitaka kumpa adabu na siku nyingine asirudi kufanya upuuzi kama aliofanya siku ile. Waliposimama wote kwa pamoja, wakasikia kilma kinatoka kwa Bwana Mtume, anasema da'u, mwacheni, mwacheni. Wote waliposikia kilma cha Mtume wakakaa chini wakatulizana. Yule bwana anaona nani huyu anasema kilma kimoja tu na anasikizwa, akakojoa msikitini. Na msisahau kwamba msikitini ni nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti yote ni ya Allah. Alipomaliza haja zake, Mtume huyo huyo akaambia wale waliotaka kumpiga, chukueni ndoo ya maji na mkamiminie pale. Bwana yule anatazama tu, kisha akasogezwa bwana yule mpaka mbele ya Bwana Mtume. Na masahaba mnajua jinsi gani walivyokuwa na mapenzi kwa Mtume na heshima dhidi yake, wakachukua ndoo ya maji wakaenda wakamiminia pale. Na baadhi ulama wanasema Mtume alifanya haya kwa hikma mbili. Wanasema hikma ya kwanza, lau kama masahaba wangelimchukua bwana yule na kila mmoja akamvuta upande wake, wakampeleka yaminan wa shimalan, kulia na kusoto, najisi ile ingelitapakaa msikiti mzima, kisha kungelikuwa na ugumu wa kuiondoa najisi ile. Lakini Mtume akasema muache amalize hapo hapo, kwa sababu kuiondoa najisi ile kuna urahisi. Hikma ya kwanza. Hikma ya pili, wanasema Bwana Mtume Muhammad alitazama kumkatikiza haja yule bwana ni kumua kiafya, ni kumua atapata madhara wakati mwingine kumkatikiza haja yake. Naam, kukojoa msikitini ni dhara, vile vile kumua yule bwana ni dhara vile vile, lakini dhara kubwa ulama usul wametueleza, wanasema yanapotokea madhara mawili, basi chukua dhara, ondoa dhara kubwa kwa kuacha dhara dogo. Kwa Mtume Muhammad akatumia kaida hii, akaacha akojoe msikitini japokuwa ni dhara, kwa kuchunga maslahi ya yeye asidhuriki kiafya. Hizi ni hikma mbili ulama wametueleza. Yule bwana akasogezwa mpaka mbele ya Mtume, Mtume akaanza kumpa mauidha ya kumuonesha msikiti ni nyumba gani. Hazikupita dakika chache, billahi alaikum, bwana yule hakusimama katika majlis ile isipokuwa alitoka na shahada ya kusema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadan rasulullah. Alitoka na shahada bwana yule. Kisha baadaye akamwambia Mtume amwombee rahma, amwombe Mwenyezi Mungu awarehemu yeye na Mtume tu peke yake, au wengine walitaka kumpiga. Mtume akamwambia inna rahmatallahi wasi'a, hakika rahma ya Allah ni pana, itatuenea sote. Hii ni katika tabia alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, nahitimisha khutba nikisema ni mwezi aliozaliwa Mtume, ndio hivi Uislamu umeturuhusu sisi kufanya sherehe ya mazazi ya Mtume kama wanavyofanya baadhi ya watu kuleta nderemo na magoma pamoja na mabiriani na kukatika malinga. Hili liko vipi katika sheria ya Kiislamu?
Kuwa pamoja na mimi katika darsa la leo usiku baada salati al-maghrib, ndio darsa tutakaloishi na ndanimo. Linasema hukmu al-ihtifali bil maulid nabi, hukmu ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Hili katika sheria liko vipi? Na kualika wewe Muislamu, mualike na mwingine tuje msikitini kwa ajili ya kupata fawaid mbalimbali bimashiati llahi jalla fi ula. Ala wasallu ala hadha al-bashir akrama rasul wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allah wa hubban wa takriman bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin وبارك على محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني.